Habari mtazamaji wa Mtu Mweusi Channel, karibu katika makala fupi inayohusu wanyama wanaopatikana ndani ya mbuga za wanyama nchini Tanzania. Mwandaaji wa makala hii ni Mtu Mweusi na msimulizi ni mimi Elisha Danieli Samson. Je, unamjua vizuri mnyama pundamilia? Basi endelea kuwa nami mwanzo wa makala hii hadi tamati ya makala hii. Pundamilia ni mnyama ambaye kwa lugha ya kitaalamu anajulikana kama equids na kwa Kiingereza anajulikana kama zebra. Pundamilia ni mnyama mkubwa misili ya ng'ombe. Uzito wake ni takribani kilogramu 300 na uwezo wake wa kuishi ni miaka kama 20. Ana uwezo mkubwa wa kusikia, kuona na kukimbia kwa haraka kiasi cha kilomita 65 kwa saa. Pundamilia ana miguu myembamba na mirefu kiasi ambayo humwezesha kutembea kwa urahisi na kukimbia. Pundamilia ni mnyama jasiri asiyeogopa kupambana na adui zake kwa mateke. Adui wa pundamilia mara nyingi ni simba, fisi, mbwa mwitu pamoja na binadamu ambaye humwinda kwa ajili ya nyama na ngozi. Mnyama huyu ana miraba mingi myeusi ya mkato usoni na miguuni. Pundamilia ana nywele ndefu kati ya masikio na ukwato mmoja kama wa farasi na kihongwe ambao ni jamii yake. Pundamilia amejaa mistari kwenye mwili wake. Mistari hii humsaidia kujificha kutokana na maadui zake. Inaweza kuwa rahisi sana kumwona pundamilia katika maeneo ya kawaida ya binadamu, lakini awapo porini, hasa kukiwa na mwanga mwingi au giza, si rahisi kwa adui kumwona kwa urahisi. Lakini pia michirizi hiyo humsaidia mtoto wa pundamilia kumtambua mama yake katika kundi la takribani pundamilia 15. Mistari hiyo ambayo hutofautiana kutoka pundamilia mmoja hadi mwingine huuisha ulinzi dhidi ya maadui zake, ambao adui huyo hawezi kumchukua pundamilia mmoja katika kundi lake kwa urahisi. Na hii ni kwa sababu huonekana kama wanafanana sana. Inasemekana chimbuko la pundamilia hasa ni kusini mwa Afrika, na wao hupendelea zaidi kuishi kwenye maeneo ya mbuga na nyika. Pundamilia ni mnyama anayependa umoja na ushirikiano na wanyama wengine. Mara nyingi utamkuta na swala, twiga, nyumbu na kadhalika. Pundamilia jike huchukua mimba akiwa na umri wa miaka 3 na baada ya mwaka mmoja ndama wa pundamilia huwa amezaliwa. Tabia ya kushangaza ya mnyama huyu hupendelea kuishi katika familia yenye pundamilia 5 hadi 20, ambapo pundamilia dume moja na majike kadhaa pamoja na pundamilia wadogo huishi pamoja. Dume ndilo huwa na dhamana ya kulinda familia hiyo na maadui. Pundamilia ni mnyama mpole, mtulivu, mwenye huruma na ushirikiano. Mmoja wao akiugua na kushindwa kutembea kwa haraka, kundi la familia hiyo hupunguza mwendo ili kuenenda pamoja na mwenzao ambaye ni mgonjwa. Aidha, mmojawapo anapopotea, familia hiyo huchukua jukumu la kumtafuta kwa siku kadhaa. Hata hivyo, familia zenye pundamilia 5 hadi 20 huungana na familia nyingine na kufanya kundi kubwa, na kila kundi huwa na mpangilio wake. Pundamilia wazee hushabihiana kwa kiasi kikubwa, lakini madume na majike mara nyingi hutengana na familia zao na kuunda familia nyingine. Aidha, baadhi ya pundamilia dume ambao hawana familia huungana na kuunda kundi la makapera. Pundamilia huwa makini sana wakati wa mchana. Wakati wa usiku hupendelea kula sehemu zenye nyasi fupi ili kujikinga na maadui. Hutumia muda kama saa moja hivi Kula na kutembea tembea. Wakiwa katika mapumziko, baadhi ya pundamilia hulala na mmoja hubakia akasimama akiwalinda wenzake na maadui ambao wanaweza kujitokeza. Tushirikiane kuwalinda wanyama wetu na kuyalinda mazingira yetu. Watanzania ni miongoni mwa watu wenye upendo na wakarimu sana duniani. Na hii kwetu sisi ni safari endelevu ya kuhifadhi na utunzaji wa maeneo yenye mapori pamoja na aina mbalimbali za wanyamapori wa ajabu. Hili ni jambo ambalo tunajivunia sana na tunakualika wewe mgeni wetu mpendwa upate kufurahia uzuri na maajabu haya. Karibu Tanzania, karibu katika dunia yetu, karibu hifadhi za taifa Tanzania, nchi yenye wanyamapori na uzuri usio na ushindani duniani kote. Ndugu mwenyeji pamoja na mgeni, ufikapo Tanzania usikose kutembelea hifadhi zetu za taifa ili kujionea wanyama mbalimbali, ndege mbalimbali, wadudu mbalimbali na mimea tofauti tofauti, pia kufurahia hali ya hewa, mazingira mazuri yanayopatikana katika hifadhi za taifa Tanzania. Tembelea hifadhi za taifa kama vile Hifadhi ya Taifa Serengeti, Hifadhi ya Taifa Arusha, Hifadhi ya Taifa Kilimanjaro, Hifadhi ya Taifa Mikumi, Hifadhi ya Taifa Milima ya Udzungwa, Hifadhi ya Taifa Nyerere, Hifadhi ya Taifa Tarangire pamoja na hifadhi zingine. Na huu ndio mwisho wa makala fupi inayohusu wanyama wanaopatikana ndani ya mbuga za wanyama nchini Tanzania. Mwandaaji wa makala hii ni Mtu Mweusi na msimulizi ni mimi Elisha Danieli Samson. Nakutakia wakati mwema.